Almudhhari wa idhhari almudghami walmukhfi au adami alityani bilqalqalati fi hurufiha wa ghairiha. Tunaingia katika sehemu ya pili ya alhan, manake makosa. Akatuambia kwamba kuna lahnun jaliyun wa lahnun khafiyun. Akatuambia hii khafiyu kuna basitul khafa na shadidu al khafa. Basitu al khafa qala huwa khata'un ya'rifuhu 'ammatul qurra. Nini basit? Basit ni kitu ambacho kiko kinyume na tarkibi. Watuambia kwamba ni kitu ambacho hakina manake hakina mizongozongo, kiko wazi, ndio basit. Manake ni dhiddu tarkib au dhiddu almurakkaba. Na vile vile kalimatul basit linatumika katika fani ya arudh, ni moja katika bahari za shairi. Katika bahrun inaitwa bahrun basit, ambayo imekuja na wizani mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Kwa hiyo ukija ukiona mfano kitabu chote unachosomesha au unachosoma kuna al-bahrul basit, basi jua kwamba huo ni uzani wa nini? Wa shairi. Katika nyizani 16 za shairi, basi ni moja unaitwa bahrun basit. Tayeb. Akatwambia kosa hili yaarifu ammatul qurai mithlu qasri al-madd lazim, mfano wa kupunguza mada iliyokuwa lazim. Mad lazim haipunguki isipokuwa haraka sita. Na haraka tunajuaje? Tunajua haraka imma kwa kupitia mwenyewe mwalimu akutolee mfano, akupe ule muda wa haraka, au kwa kila mmoja kuweza kukisia haraka ni sawasawa na uzani wa harfi moja. Unapambua kwamba harfi hii ina haraka mbili, itamke mara ngapi? Mara mbili. Kwa qa qa, hizi ni haraka mbili. Qa ni haraka na qa ni haraka, kwa tegemea kiwango chako au daraja ambayo unaisoma, kama ni hadri au tadwiri au tartil. Wakatambia kwamba kosa hili wanachuoni wengi wanalijua, mfano wa kupunguza madda lazim inavutwa haraka sita, ukaivuta haraka nne au tano au mbili. Au tarki alghunna, au kuacha ghunna fil mimi wan nuni almushaddadatain, katika mim na nun zenye shadda mbili hizo. Kwa hiyo nun na mim ni kwa vile hurufi alghunna zinapopata shadda itakuwa zimo ndani ya uzani wa idghamu. Kwa idghamu ina uzani ya haraka mbili. Kwa mada tabii inavutwa haraka mbili, kuona idghamu itavutwa haraka mbili, ikhfa ivutwe haraka mbili, na qalbu au iqlabu ivutwe haraka mbili. Isiyo haraka mbili ni idhaharu tu, lakini bakia zote zinavutwa kwa uzani wa haraka mbili. Kwa hiyo unakutia sana unapofuata idgham. Nini idgham? Idgham ni kuchukua harfi ya kwanza ukaingiza katika harfi ya pili ukaitamka kwa mara moja. Na unapochukua harfi yenye shadda, shadda imezalikana kwa sababu ya kuuliwa nini? Harfu. Kwa vile imeuliwa harfu ikatajwa mara moja, pakatabulikana au pakaletwa neno linaitwa shadda. Kwa hiyo nun na mim inapopata shadda maana yake ni harfu ya nini? Idgham. Kwa idgham ziko sehemu mbili, kuna idgham kamil. Idgham kamil ni kuchukua harfu ya kwanza ukaizamisha katika harfu ya pili bila kutajwa harfu ya kwanza chochote. Kwa unaposoma minal jinnati, kumbe ilikuwa unasoma minal jinanati. Minal jinanati wananas. Lakini kuonekana harfu itakuwa nyingi, minal jinanati wananas, tutachoka sana, safu yetu itakuwa kubwa. Kwa hiyo ikajaliwa kwamba ni harfi moja, ukaambiwa moja ikamate iwe na sakin. Kwa hiyo harfi ya kwanza minal jin ina nini? Sakin. Ya pili na haraka, kwa ukaichukua sakin ile ukaipeleka katika haraka ukaitaja harfi moja ikawa nini? Ni mudgham. Kwa kuna idgham kamil ambayo hii inaingia kila harfi ambayo ina shadda ndani yake. Tayeb. Akatwambia au idghami almudhhari, au kudighamia kitu ambacho kinadhihirishwa. Kwa kuna harfi za idhhar. Idhhar zimegeka sehemu mbili, kuna idhharu mutlaq, halafu idhhar katika mlango ahkami nun asakin na tanwin. Idhharu mutlaq, kila harfi ambayo haidighamiwi ambazo zimetanguliwa na ibghi hajjaka wa khaf aqimahu, kwa hizi inaitwa lamul Qamaria, lamul qamaria maana yake ile kwa nini? Ni idhhar. Kwa hiyo tuna idhhari hii inaitwa idhhar mutlaq. Idhhar mutlaq kila harfi ambayo ina sakin alafu sakina yake ikawa haidighamiwi katika harfu nyingine, maana yake ima iko katika tabaud makharij au iko katika takharubu al-makhraj. Pia inategemea madhhabi unayosoma. Kuna madhhab mfano ya Imamu Susi. Imamu Susi madhhabi yake yeye kila inapotokea harfi mbili sawa sawa ni tamathul au tajanus au takharub anaidghamia. Kwa hiyo akipita Arrahmanir Rahim Maliki Yaumiddin, maana kusoma alam tara kaifa fama fatele hataki alam tara kaifa rabbuka fa'ala rabbuka kwa lam na nini na ra kuna nini takharub al-makhraj. Kwa hiyo yeye ana madhhabi haya. Wal adiyat dhabha fal muriyat qadha, anafanya nini? Anadghamia sana, maana yake ni idghamu. Baba idghamu ni Imamu Susi ambaye kapokea kwa Abu Amri. Wajitahidi uyapate hayo, usibaki historia tu. Sasa nilipita kule nika historia nikapoa historia hata. Kijana yule ambaye anasema baba ilikuwa na nguvu bwana, baba hapiti mtu hapa. Ah, wewe. Mimi ndio mimi. Ah. Kijana anasema kwamba baba hapa alikuwa anazuia watu, mimi ndio kabisa kabla hajafika kwenye mstari huu hafiki. Kwa hiyo akatwambia kwamba au idhhari almudghami wal mukhfi, au kudhihirisha ambacho kinadighamiwa au kukificha. Tukisema al-mukhfi maana yake inaingia kitu kinaitwa al-ikhtilas. Ikhtilas kwa sisi watu wa madhhabi ya Hafsi inapatikana katika kauli ya Mwenyezi Mungu, la ta'manna ala Yusuf. Hii ta'manna kuna njia mbili, kuna imma ishmam, la ta'man, kwanza unavuta mdomo hapo na kaonekana nani mdomo huu kavuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ta'man, ulimi wako bado uko katika nini? Idgham, lakini mdomo wako na nini? Naleta ishara ya ishmam. Ko la ta'manna ala Yusuf. Hii ya kwanza. Ya pili ikhtilas ni kuileta haraka lakini nusu. La ta'manuna, ta'manuna, hiyo nun ndogo hiyo anayesikia wa karibu wa mbali. Ukija ukisoma la ta'manuna faqad kafarta bima unzila ala Muhammad. Hajasoma Hafsi, na Hafsi ana nini? Ana sanad, manake ana hadithi muttasil kutoka kwake yeye mpaka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Alakhia anatuambia haijapatikana riwaya wala kauli ya mwanachuoni mwendazimu akasema kuna aya au kuna kipande cha aya Mtume kaacha mada au kaacha shadda au kaacha idgham. Zote kafanya nini? Kasoma vizuri. Allah atuwafikishe. Hiyo ndio mukhfi. Au adamu al-ityani bil qalqala, au kutokuileta qalqala. Nini qalqala? Qalqala wanachuoni tuambia kwamba ni sautu muttarib. Al-ittirab ni sauti au ni kitendo ambacho cha mtu, mfano askari wanapopiga nini zile naita suluti, Na maana yule sio kwamba anakwenda mbele, kwa kazi yake anaita mguu pale pale pale. Kwa hiyo hii ndio ittirab. Kwa ittirab ilikuwa harfi hizi zinaitwa shadidu majhura. Shadidu majhura kuna harfi, Allahumma salli Muhammad, harfu sita. Kuna hamza, sio alif, ni nini? Hamza. Kuna qaf, kuna ba, kuna dal, kuna jim, alafu kuna nini? Ta. Kuna nini hiyo? Aiyo, ta. Kwa hiyo hizi zimeitwa shadidu majhura kwa sababu tu pumzi zako, sauti yako zinapokuwa na sakin hizi haitakiwi kutoka. Kwa asli ya hurufu alqalqala ilikuwa ukisimamia isitoke pumzi wala nini? Sauti. Wasamai dhatil buruj, ngapi? Hakitoki kitu. Qul a'udhu birabbil falaq, ibaki hivyo. Lakini kuna sifa ikaja nini? Qalqala, ikaipushi kwa nguvu, kuipushi kwa nguvu ikatokea sauti, sio fatha wala sio kasra wala sio nini dhammi, bali ni sauti ya qalqala. Sauti ya qalqala wanachuoni wakatuambia kwamba ni sawa sawa na sauti ya nyundo, sio marehemu nyundo hii ambayo inagongewa kwa kukundia. Kwa hiyo aqo, iqo, uqo, ab, Ib, ube. Kwa hiyo unaposoma mfano wama adra, ukija ukistop wama adraka ni kosa. Hii ni sakti, na Hafs hana sakti katika sehemu kama hizo. Au inakuja mfano Allahumma salli ala Muhammad, wa mimma razaqna, ukisimama wa mimma razaqnahum ni sakti, hajapokea hivyo Hafsi. Kwa hiyo hizi ni harfi za qalqala, ilikuwa ni shadidu majhura. Kwa hiyo qul a'udhu bi rabbil falaq, tano hizi kutubu jadid. Lakini katoka nini? Hamza. Hamza aliya kwamba hii ni shadidu majhura. Kwa hiyo kuja hamza katika shadidu majhura, moja kwa moja hamza ikawa na saki, haitamkwi. Ukisema haitamkwi, haitakiwi kutoka sauti yako. Usije ukasoma iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ni kosa. Iqra kama ulivyozuia katika ile falaq, ikaja qalqala ikaipush, na vile vile iqra bi alladhina yu'mi. Wengine hufanya kama mtoto wa paa vile yu mm. Kwa hiyo haya ni makosa ya jinai. Tayeb, akatwambia au adami al-ityani bilqalqalati fi hurufiha wa ghairiha shadidul khafa. Alafu ndo kwambia nilikuwa nasema na gani kule tu hapa. Akatwambia kwamba huwa khata'un la ya'rifuhu illa khassatul qurra, ni kosa ambalo hawalifahamu isipokuwa khususia nani? Wasomi wa maharatihim, na wale na ule ujuzi wao au uhodari wao. Wa huwa adamu ihkami tilawa, nako ni kuto kusoma vizuri, fi adaqi suwariha, fi adaqi suwariha, katika picha yake iliyokuwa ya ndani kabisa, kaziyadati miqdari almaddi, kama kuzidisha kiwango cha mada, au ghunna, au kiwango cha ghunna, an haddiha almatlub, katika mpaka wake unaotakiwa, au inqasiha, au almubalaghati fi tafkhimi au tarqiqi wa ghairiha, au kuipunguza ile mada au kuipitisha zaidi ile mada, kwa sababu mada ziko aina 40 na kama 43. Mimi ndio ninafahamu uwezekana aina sijui kama mbili ni aslia na far'ia, sijui ndio tukajua kuna wajibu tasahil, jaiz mufasil na tabia na vitu vingine, lakini mada kuna aina 40 na kama na tatu. Kuna mada inaitwa mada ta'dhim. Mada ta'dhim, Imamu Nawawi amesema inajuzu mpaka haraka 12. Mada zetu za adhana hizo, sio? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Anafanya anaenda tu. Siku moja nasikia mtu anasema, "Wewe unavuta hiyo mada gani?" Jamaa mkali. Tayib. Kwa hiyo inaitwa mada ta'dhim ambayo imekamatana na lafdhul jalala. Tutakuja kuiona huko mbele katika mlango wake wa mada kama tutakufika insha Allah. Akatwambia